Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kati ya kitu ambacho tunahakikisha kinakufikia popote pale ulipo ni masuala ya burudani, lakini pia matukio na habari tofauti tofauti. La leo tumejikita katika ulimwengu wa burudani zaidi mara baada ya Harmonize kuweka wazi kwamba anatarajia kuachia kolabo kadhaa ambazo ni za kimataifa zaidi. Safari yake ya kwenda kimataifa imeiva. Kumekuwa na mijadala lakini pia na mawazo tofauti tofauti, hasa kuhusiana na Nicki Minaj. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba vipi Nicki Minaj reaction yake ipoje tangu ameposti Harmonize. Je, ameandika nini? Hatujawahi kumuona pamoja na Nicki Minaj, maybe haliwezi likawa jambo ambalo kweli linatarajiwa kuja. Sasa ukweli uko vipi na nini kinachoendelea? Vipi kuhusu hayo maoni? Ni ya wadau wote wa muziki ama upande mmoja tu wa burudani? Ungana nami sambamba kwenye hii video, tutajibu kadri ya uwezo wetu maswali yote hayo ambayo mengine tumekutana nayo kwenye ulimwengu wa comments, lakini pia kuna mawazo tofauti tofauti ambayo yameandikwa kwenye ulimwengu wa comments. Kama unahisi hakuna mawazo ya namna hiyo, basi unaweza ukapita kwenye video iliyopita ambayo tulielezea namna ambavyo Harmonize amethibitisha ujio wa kolabo yake akiwepo na Spice, lakini pia na yule msanii mwingine anaitwa Bia, lakini na Nicki Minaj. Sasa kuna kuwa na comments tofauti tofauti, watu wakihoji, wengine wakisema ni kiki, hakuna jambo linalokuja, ila kuhusu Spice inawezekana kwa sababu tumemwona naye studio, tumemwona naye akishoot, lakini kuhusu Nicki Minaj ni kiki inatafutwa. Je, wewe utakuwa upande upi? Twende sambamba kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho, lakini pia kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia hapo. Utakuwa katika ulimwengu na nafasi ya kupata kila video punde tu tunapoiweka hewani. Lakini kwa wale ndugu zangu ambao asilimia kubwa wao wana deal na mitandao ya kijamii, basi Instagram na Facebook page yetu ni zile zile, havijawahi kubadilika, jina ni lile lile, wala huwezi kuteseka kutupata, ni kusearch tu Hatua TV. Na ukitaka WhatsApp pia kupitia Instagram tumekuwekea namba ambayo unaweza ukachati nasi WhatsApp moja kwa moja. Let's go back to the topic now. Juzi hapa Harmonize aliweka wazi namna ambavyo anatarajia kwenda kimataifa zaidi. Mojawapo ni kuachia collabo ambayo ni remix ya Single Again. Watu wengi wanasubiri kwa muda mrefu kwa sababu wanasema zimefanyika nyingi, lakini mojawapo ni hii ya Spice ambayo yeye mwenyewe ameithibitisha kwamba Spice yeye mwenyewe yuko single kwa sasa, hivyo ametia maneno kwenye hiyo remix ya Single Again, moja kati ya video ambayo, I mean, moja kati ya nyimbo ambayo imemfungulia sana milango Harmonize. Lakini si hilo tu, pia aliweka kionjo cha wimbo wake mpya ambao amefanya na msanii wa Marekani pia vile vile, lakini pia na Bia naye alikuwa amehusishwa naye ni msanii wa Marekani vile vile ambaye yuko chini ya recording label kubwa tu huko nchini Marekani. Sasa slide iliyofuata akawa amepost Insta story ya mtu mmoja hivi ambaye inaonekana ni mtu wake wa karibu, aliandika Harmonize featuring Nicki Minaj, Bongo Flava to the world. Hii ndio ikawa topic kubwa sana nchini Tanzania na mpaka upande wa pili pia, nikimaanisha wale wafuasi wa Diamond Platnumz, na wao baada ya Diamond kusema mwezi wa 8 ataachia kolabo mbili za kimataifa ambazo amefanya na wasanii kutoka Marekani, watu wengine pia wakamplace Chris Brown pamoja na Nicki Minaj kwamba na yeye Diamond Platnumz ameshafanya nao kazi, muda uliosalia ni kuzirelease peke yake. Sasa issue imekuwa kubwa kwa upande wa Harmonize kwamba kuna baadhi ya wadau ambao siwezi nikasema ni team WCB kwa sababu hawajathibitisha yoyote, tofauti na wale ambao unakutana posti picha ukiangalia ni ya WCB, lakini pia zile DP zao ama displaying pictures zao zote zinaonyesha uhalali wa WCB. Wengine wameweka mpaka picha za Diamond Platnumz kwenye profile zao, kama ambavyo pia kwenye upande wa Konde Music Worldwide wengine wameweka nembo ya Konde Gang, wengine wameweka picha za Harmonize. Hao unakuwa unawajua kabisa mlengo wao uko wapi, lakini asilimia kubwa ya hao ambao wameshuka kwenye ukurasa wangu wa Instagram na kuacha comment, kwa mfano shout out kwa jamaa anaitwa Hashim kama sikosei, Chaonga, kama nitakuwa nimesoma vema jina lake. Huyu jamaa Na amekuwa akicriticize sana kuhusiana na hii issue. Yeye anasema hakuna nyimbo yoyote ambayo Harmonize anaweza kawa amefanya na Nicki Minaj isipokuwa ni kiki tu ambayo wanaitafuta ili aweze kuzungumziwa. Ameona kwa kiasi kikubwa Diamond Platnumz ameteka soko Afrika kwa sasa, basi na yeye ameamua kuja na kick ya kufanya kazi ama ya kufanya record mojawapo na Nicki Minaj, kitu ambacho yeye anaamini si kweli na hakuna uhalisia ndani yake, kwa sababu yawezekana ni mtu anatafuta attention na mambo kama hayo. Binafsi nikasema moja kati ya kitu ambacho siku hizi najizuia na sitamani sana kukifanya ni hii kuendeshwa na utimu ama kusukumwa zaidi na watu ambao mlengo wao mkubwa ni timu fulani. Hatua TV always tunajitahidi kubalance story na kuleta habari mezani kulingana na kile ambacho kinawika kwa wakati huo. Sasa mtu ambaye anakuwepo kwenye mtandao wakati huo lazima azungumziwe, na ndicho tunachokifanya, lakini haimaanishi tunafungamana na upande wowote, which is sometimes wengi wanaweza kahisi hivyo kwa sababu habari nyingi tulizonazo na Harmonize, na ukiangalia ndiye msanii anaye trend na anayefanya vyema zaidi katika mitandao ya kijamii. Sasa turudi kwenye topic ambayo anasema Harmonize hawezi kufanya nyimbo na Nicki Minaj kwa sababu hajaonekana naye pamoja wala hatujaona wakiwa studio na mambo kadha wa kadha. Labda swali dogo tu la kujiuliza ni collaborations ngapi za kimataifa ambazo zimekuja bila kuwa na kelele nyingi na zikaja by surprise, ni ngapi? Tuachane na hiyo. Je, kabla kazi yoyote hatujaiona kutoka, huwa tunajua maandalizi yake? Kwa mfano, nachukulia mfano Diamond Platnumz anasema nyimbo yake ya Zuena alishaiandika miaka almost 8 nyuma na ilikuwa ndani miaka kadhaa nyuma. Je, ulijua kwamba kipindi hicho Diamond Platnumz atakuja kutoa nyimbo inaitwa Zuena? Ni swali ambalo mtu anaweza kusema big no. Ali Salehe Kiba anasema alitoa nyimbo ambayo ilikaa miaka 10 ndani. Je, kuna mtu ambaye anajua kabisa kwamba hiyo nyimbo ilifanyika ama iliandikwa muda fulani? Ni kitu ambacho hatukijui. So wasanii wetu wanakuwa na program na projects zao nyingi zaidi nje ya maisha yetu sisi ambayo tumeyazoea ya kimitandao, na hizo ndizo ambazo zinakuja zinakuwa zinawapa nguvu zaidi ya kufanya mazuri makubwa na ambayo yanaitangaza zaidi taifa letu kuliko kelele ambazo tumezizoea mtandaoni. Lakini pia hapo hapo naweza nikaunga mkono ama naweza nika unga mkono wale ambao wanasema hiyo collab inaweza ikawepo, kwa sababu recently, kama kweli wewe ni moja kati ya wadau ambao unafuatilia vyema muziki wa Tanzania, utakuja kugundua katika kipindi cha hivi karibuni, cha siku za hivi karibuni, msanii Harmonize amebadilisha zaidi mtindo wake wa maisha kuliko ilivyokuwa awali. Utakuja kugundua kwamba mambo yake mengi hayaweki mitandaoni kama ilivyokuwa zamani. Lakini si hivyo tu, pia amekuwa ni miongoni mwa watu ambao hawataki mambo yake mengi ya msingi kuyazungumzia. Utaona ataonekana tu yuko studio amepiga picha, lakini haandiki chochote. Utamuona anaenda sehemu fulani, labda atapost show ambayo imefanyika maeneo husika. So ni wazi kwamba kwa sasa amekuwa na hahitaji mambo ya malumbano wala kelele nyingi mtandaoni. Na ndio maana ujumbe wa jana umegusa watu wengi sana na wamempongeza watu wengi kwamba kwa kitendo hiki ina maana Harmonize anafuta zile beef ambazo zilikuwepo, anafuta kila kitu ambacho kilikuwa kinahisiwa kwamba either yeye ana tofauti na Diamond Platnumz, jambo ambalo yeye amelikanusha kabisa. Tunafahamu kwamba ameandika wazi kwamba hana nguvu ya kupambana na kaka zake kabisa ambao ni damu yake. Hivyo tuache malumbano na kazi ziendelee, kila mmoja afanye kwa nafasi yake kikubwa, ili mradi wote tuwe namba za juu kabisa, aidha kama si kwa Afrika basi iwe kwa dunia kabisa. So yawezekana kabisa collaboration ipo, na hii ni mlango kufunguka sasa wa Harmonize kwenda kimataifa zaidi. Kilichobaki ni wewe, maoni yako. Haya ni ya wengine, haya ni ya baadhi ya watu ambao wamezungumza, lakini pia ni ya kwangu. Haimaanishi kile ambacho nimekizungumza basi ndivyo kiwe, lakini kulingana na uzoefu wangu mdogo, experience ndogo ya muziki, lakini pia namna ambavyo nimekuwa karibu na kufuatilia maisha na mienendo ya wasanii wengi tulionao katika kizazi cha Bongo Flava, unaweza kukubaliana na mimi, Harmonize amebadilika si kidogo, kwa kiwango kikubwa sana, na mabadiliko yake yamekuwa chanya. Si mtu wa kuropoka, Si mtu wa kuongea mambo mengi. Nafikia hatua mpaka page za udaku siku hizi zinasema Harmonize amewasaliti kwa sababu hawaoni ile amsha amsha, ni kitu ambacho alikuwa nacho yeye muda wote. Hatoi ngoma mara kwa mara, maana anaweza kuchapia ngoma hata kila wiki, lakini pia kwa sasa amekuwa ni mtu ambaye yuko na mipango mikakati, very strategic man, na kitu kinachomfanya aendelee kuwa ni miongoni mwa wasanii wenye thamani, lakini pia wenye uhitaji mkubwa sana wa kusikilizwa, si kwa Tanzania peke yake, ni Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Lakini safari yetu kubwa kwa sasa kama Watanzania na wasanii wetu wote ni kwenda duniani na kusumbua zile chati za kidunia. Una maoni gani? Acha comment, usisahau kusubscribe Hatua TV with you everywhere.